E bwana, leo Tanzania kulikuwa na tukio kubwa la draw ya CAF ya hatua za awali. Kulikuwa na matukio mbalimbali yakiendelea pale na viongozi tofauti tofauti wa soka wakiwepo katika hafla hiyo. Mmoja ya viongozi ambao ulihudhuria katika hafla hiyo ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini pia viongozi wa Simba alikuwepo Try Again ambaye ni mjumbe wa bodi ya Simba, lakini pia aliwahi kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Lakini tukio ambalo limewacha midomo wazi wadau wa mpira na wengi kuhoji ni nini kinaendelea, ni kuhusiana na Engineer Hersi Said pamoja na Try Again kushindwa kusalimiana kwenye hafla hiyo. Katika hafla hiyo kulikuwa na matukio mabaya yakiendelea, lakini tukio ambalo limeshika kasi zaidi ni tukio hilo la viongozi hao kushindwa kupeana mikono. Ukiangalia video hii inamuonyesha Try Again pamoja na Engineer Hersi Said wakipishana bila kusalimiana, na wakati huo huo Engineer Hersi akaenda kumsalimia Ramadhani Ngoda, mtangazaji wa Azam Media na Azam TV. Bila shaka swala hili limeibua hisia tofauti kwamba pengine hawa watu hawana maelewano, ndio maana wamepita bila kusalimiana, lakini yote kwa yote hatujajua nini kiliendelea pale, pengine walikutana kabla ya hapo, kabla ya kuonekana kwenye kamera walikutana, aidha ni kweli hawajapeana mikono, hawana maelewano mazuri. Yote kwa yote, endelea kusikilizia nini kinaendelea, au nani atatoa tamko kati ya viongozi hawa wawili atakayetoa nini kiliendelea wakati huo. Lakini yote kwa yote ni kwamba wameshindwa kupeana mikono kwenye hafla hiyo ya CAF ambayo ilikuwa inafanyika nchini Tanzania, ambapo ilikuwa ni draw ya CAF katika hatua za awali ambapo Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars wamejua nani atakayeweza kukutana naye katika hatua za awali. Mwanafamilia na mwanamichezo mwenzangu, nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.